Nimekwambia kuna hatua nne.
I have told you there are four steps.
Hatua ya kwanza
The first stage,
ni kuwa kiroho. Sasa hii hatua ni ngumu sana,
this stage is very difficult.
ndio hatua ya kwanza.
That is the first stage.
Sasa swala la kuwa kiroho
The matter of being in spirit.
haliwezi likatengenezeka ndani yako
It cannot be molded in you
bila kuzaliwa mara ya pili.
until you are born again.
Kuna tafsiri tofauti tofauti
There are varieties of definitions
ya kuzaliwa mara ya pili.
of born again.
Sasa unapozungumzwa kuwa kiroho,
When you talk about being spiritual,
maana yake si swala la jitihada za nguvu za mwili.
it's not your physical effort.
Yaani ni sawasawa kusema hivi, beba mimba.
Is to have pregnancy.
Kwa mfano umwambie mwanamke chukua mimba.
Can you tell a woman you have a pregnancy? Have a pregnancy.
Sasa swala la mwanamke kwamba chukua mimba haliji kwa sura kwamba kwa sababu umesema chukua mimba.
The woman cannot have a pregnancy as you say that have a pregnancy, then she conceive a pregnancy. Very difficult.
Neno chukua mimba ni kitendo kinachofanyika katika swala la kiroho. Chukua mimba ni jambo la kiroho.
Having a pregnancy is a spiritual action.
Maana yake ule uumbaji wa chukua mimba, maana yake ni lazima kuwepo na mahusiano ya mwanamke na mwanaume.
In order to conceive a pregnancy, you must have a male and a female together.
Sasa jambo la kumuunganisha mwanaume na mwanamke,
Joining a male and a female,
maana yake lazima urudi mwanzoni,
you must go to the beginning.
kwamba kabla mwanaume na mwanamke hawajaungana huku nje katika mambo ya kuonekana mwilini ili wazae mtoto,
Before they united together to become a couple,
mwanamke alikuwa ndani ya mwanaume,
a woman was within a man.
alikuwa ndani ya mwanaume. Kwa hiyo okay, nani aliyewahi kufanya utafiti alikuwa anakaa sehemu gani huyo mwanamke?
She was within a man. Who has made a research where she was within a man.
Okay, tunapata tafsiri kwamba Mungu alichukua ubavu wa mwanaume Adamu akaufanya mwanamke.
Now we are told God took the ribs of a man, create a woman.
Okay, sasa tuseme aliuchukuaje
So how did he take that rib?
na ukafanywa kuwa mwanamke mpaka leo mwanamke anatembea akawa mtu?
And that rib was made a female. Until today she's walking.
Sasa hilo ni jambo la kiroho.
That is a spiritual issue.
Ndio maana sana jaribu kuonyesha kwamba huyu mwanamke alikuwa ndani ya mwanaume.
That's why I try to tell you that the woman was within a man.
Aliwezaje kuwa ndani ya mwanaume?
How did she be in the man?
Kwa sababu kama alikuwa ndani ya mwanaume,
If she was within a man,
mwanamke ana kichwa na mwanaume naye ana kichwa.
she has a head, but a man also has a head.
Mwanamke ana mikono, mwanaume naye ana mikono.
She has a legs, a hands, and a man also has a hands.
Mwanamke ana maamuzi, mwanaume naye ana maamuzi yake.
She has a decision, and a man also has a decision.
Huyu anaweza kaenda kushoto na huyu akaenda kulia.
She can go left, and the man can go right.
Na huyu anaweza akaenda kuolewa na mke mwingine, huyu naye anaweza kwenda kuoa mume mwingine.
She can be married to another man, and the man can get married to another woman.
Anaweza kwenda mwanamke anaweza kwenda kuolewa na mume mwingine, mwanaume naye anaweza kwenda kuoa mke mwingine.
Also, they can be married to anyone.
Sasa aliwezaje kukaa ndani yake?
How can she manage to be within a man?
Na ndio maana nimekwambia hatua ya kwanza, kuwa kiroho.
That's why I told the first step is to be spiritual.
Sasa sijakwambia kukua, nimekwambia kuwa kiroho.
I didn't tell you to grow in spirit. No, to be
Tendo hili linaitwa spiritual being,
is just a spiritual being,
kuwa kiroho.
being spiritual.
Sasa walipozungumza neno being,
When they are talking about being,
maana yake hiyo being lazima tuitafutie katika sura ya kumung'unyika. Sijui kama Kiswahili kitakuwa sawa. Kumung'unyika. Sasa kule kudissolve, kumung'unyika ndio nataka kwamba anaposema kuwa kiroho, yani ni mpaka umung'unyike.
okay.
Si unaelewa? Sasa nataka tukae hapo. Mtazamaji, ningetamani liwe darasa alafu watu wote wawe mbele yangu. Hapa ninao watu wa kamera na Nabii Alpha. Kwa hiyo unapoangalia hivi kidogo macho yangu yanatoka kwenye kamera yako. Ndio maana watazama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Mungu alimung'unyisha Adamu.
So God dissolved Adam.
Alimung'unyisha.
He dissolved.
Kwa hiyo alipomung'unyisha akamtoa mtu mwingine ndani yake.
When he dissolved Adam, he created another being.
Sasa unapoambiwa kuwa kiroho ni mpaka ujue namna ya kumung'unyika, namna ya kumung'unyika.
He being spiritual until you know how to be dissolved.
Sasa swala la kumung'unyika ni jambo gumu sana, kwa sababu unamung'unyikaje ukiwa mtu mzima?
To be dissolved is very difficult. How can you be dissolved as you are an adult?
Kwa sababu hiyo ni hatua, na ndio hatua ya kwanza kumung'unyika,
That is a stage. That is the first stage.
kuwa kiroho. Hatua ya kwanza kuwa kiroho.
Being spiritual, that is the first stage.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa nirudi pale kwa Adamu.
Let's go back to Adam.
Kama haikuwezekana
If it was impossible
mwanamke kutolewa kwa mwanamume
to pick a female from a male
mpaka Mungu alipomsubiria Adamu alale,
until the man was asleep,
basi tunapata uhakika kwamba Mungu alitaka kupitia usingizi ni ngazi.
so God wanted the sleeping of Adam as a stage.
Kwa hiyo Mungu alipotaka kumtoa mwanamke alileta usingizi kama ngazi ya kuleta mtu.
So when God wanted to create a woman, wait Adam to sleep.
Kwa hiyo kipengele cha kwanza, kipengele sio jambo. Katika jambo la kwanza kuna vipengele.
That is a hint.
Tuseme kipengele A. Mungu alitumia usingizi kama ngazi ya kumleta mwanamke duniani.
God uses a sleep as a stage of bringing a woman on earth.
Okay, turudi kwenye mabadiliko sasa ya utu uzima wa mtu ulio nao wewe, utu uzima wako.
Let's go back to the change of being adult, adulthood.
Haya, turudi ulipokuwa tumboni.
Let's go back when you were in the stomach, in the embryo.
Nipe tofauti kati ya muonekano wako wa sasa na muonekano wako ulipokuwa tumboni kwa mama yako.
What's the difference between how you was in the womb of your mother and how you are lying now? What's the difference?
Sasa uhalisia wa kumung'unyika
In the reality of the salvation
ndio kuwa kiroho.
is the way of being spiritual.
Manake ulipokuwa hauna ufahamu wa kibinadamu kama mtu mzima,
When you were not having the understanding as an adult,
ulipokuwa tumboni mwa mama yako
when you were in your mother's womb,
ulikuwa kiroho.
you was spiritual.
Ulipokuwa mtu mzima
When you were adult,
baada ya kuzaliwa
after being born,
ukawa muovu,
you become an evil.
ukawa muovu.
Now you are an evil.
Kwa hiyo ukubwa, kuwa mkubwa ni uovu.
So being adult is evil.
Sasa tusiuite uovu kwa maana ya uovu.
Let's not call it evil.
Kuwa mwovu, tafadhali lazima ujifunze kitu hapa, ni kuwa mwilini, kuwa mwilini,
Being evil is being in flesh.
kuwa mwilini.
Is being in flesh. That is how to be the evil one, is to be in flesh.
Kwa hiyo hapa nimeonyesha muovu.
Here I try to show you the evil.
Muovu ni kuwa mwilini.
The evil is being in flesh.
Nina mafundisho magumu sana
I have a very tough teachings.
na nataka nikupambanue kiungo kimoja baada ya kingine.
I want to show you one organ after another.
Unajua kwa nini unafanya mambo afu baadaye unajuta?
Do you know why you do things then you regret?
Unapokuwa unajuta,
When you are regretting,
maana yake hukujua matokeo ya jambo wakati unalifanya.
that means you were not understanding the result of what you are doing.
Sasa kule kutokujua kabla hujajua kufanya,
So the lack of understanding of what will happen before you do it.
narudia tena, kule kutokujua kabla hujajua kufanya
The lack of understanding what will happen after doing it.
ndio kuwa rohoni.
That is how to be spiritual.
Kule kutokujua
The way of being not understanding
kabla hujajua kutenda
before you are doing anything.
ndio kuwa rohoni.
That is how to be spiritual.
Kwa sababu mtoto akiwa tumboni hajui chochote,
Because when the child is within the womb of her mother or his mother, no nothing.
na akiwa mtoto mchanga pia hajui kitu.
Even if she was born, but still young, know nothing.
Basi hiyo hali ya kutokujua ndio kuwa rohoni,
So the ability of knowing nothing is, that is how to be spiritual.
ndio kumung'unyika.
That is how to be dissolved.
Sasa ukirudi kwenye kukua mkubwa,
When you go back, how to be adult, to grow up,
kule kukua mkubwa
to be adult, that is how to be in flesh.
ndio kuwa mwilini. Sasa ukiwa unaenenda katika umwilini, kuwa unaziua zile hatua za ukuaji wa kiroho.
In flesh. When you are going in adulthood, you are killing the spiritual steps.
Unapokuwa unaziua zile hatua zako za kiroho,
When you are killing your steps,
alafu wakati huo unatazamia mambo yakitokee makubwa ya kiroho,
then you expect to have a big result.
huo ndio unaitwa upumbavu.
That is stupidity.
Ngoja nirudie tena.
Let me go back again.
Unapokuwa ukiwa katika hatua ya kuenenda katika kutoka, katika kujua,
When you are keep moving in your understanding,
katika kujua ndio kuwa mwilini,
to understand is to be in flesh.
na kuwa mwilini ndio kuwa mtu mkubwa, ndio kule kukua, kukubwa.
To be in flesh is how to be adult.
Sasa kule kukua kukubwa ndio kupumbavuka, ndio kuwa mpumbavu.
To adulthood is stupid.
Yes. Kwa sasa unaanza kuyaona mambo kama mtu mzima, huku ukiyaendea kwa kuonekana kwamba katika hili nimepunjika na ninataka haki. Unajua yale mambo unapoanza kuwa mkubwa, unataka kuona hapa nimepunjwa, kwa hiyo nataka haki yake. Hapa nataka kufanya hiki, hapa nataka kuwa pale. Sasa hiyo hali ndio ilimpelekea Eva kushindikana kuwa mke, kwa sababu alikukua mkubwa, akaenda kujua mambo makubwa katika ukubwa wake, akasema kwamba Mungu amekupunja. Kwa hiyo kama Mungu amekupunja ukila tunda utakuwa kama Mungu, maana Mungu ni mkubwa na wewe utakuwa mkubwa kama Mungu. Sasa hakujua kwamba kule kukua mkubwa ndio kuwa mwilini, kujua mema na mabaya, na hatimaye hawezi kuwa mke tena kama mke rohoni, kama mke wa kiroho.
Yeah. Being adult is an evil because as you grow up, you start to perceive, to have a perception is an adult man. You start to seek justice, you seek desire, then you start to understand you are right, that this is my right, I have to do this. So if when she came adult, she admired a fruit that if I eat the fruit, I will be like God. So she admired to be like God.
Kumbe mtoto aliye tumboni mwa mama yake
A child within a womb of his or her mother is very happy.
ana heri mno. Ndio maana maandiko yanasema heri mimba iliyoharibika,
That's why it is written, it is happy to the destroyed abortion, to the abortion there,
yes, kuliko mtoto aliyezaliwa anayeutafuta hatua za ukubwa.
than birth, who is coming to grow up later.
Hatua njema za kiroho ni kule kukua kiroho, lakini uko tumboni, usitoke.
Good steps spiritually is just to be as in the pregnancy, in the womb.
Sasa nani yuko tayari katika hatua ya pili, katika kipengele cha pili, kipengele cha pili ambacho ni kipengele B, kipengele B. Nani yuko tayari kubaki tumboni? Baki tumboni kwenye mimba, baki tumboni,
Remain in your mother's womb. The second hint or the second point, B, remain in your mother's womb.
baki tumboni kama mimba,
Don't be born. Don't be born. Remain in your mother's womb. Don't get out.
baki tumboni kama mimba.
Remain in your mother's womb as a pregnancy.
Nani anaweza kukuvumilia, kukubali?
Who can accept this?
Kwa sababu Yesu alipowahubiri watu wazima
When Jesus teach adult people,
hakuwahubiri waokoke,
he didn't tell them to be saved.
ila aliwaambia msipoongoka na kuwa kama vitoto vichanga.
He told them, if you not change becoming as a child,
hamwezi kuingia ufalme wa Mungu.
you will never enter into the kingdom of God.
Kwa hiyo swala la kuingia ufalme wa Mungu sio jitihada za utu uzima za matendo ya haki ili uingie.
So entering in the kingdom of God is not an act which you do to be qualified to enter there.
Ni ile hatua ya kwanza,
Is the first stage,
kurudi tumboni,
is to go back into your mother's womb, to become an infant, a child.
kuwa katoto kachanga tumboni. Kwa hiyo utaona si jitihada za nje.
You can see it's not your effort.
Usiwe mtu mzima mwenye jitihada.
Don't be an adult having very, very making hard.
Ukiwa mtu mzima mwenye jitihada, kila siku utakachokuwa unafanya utakuwa unakosea.
Yeah. Don't make it hard. Don't work hard to go into evil. You will be having mistake daily.
Kila siku unafanya unakosea.
Every day you will be just mistaking.
Kwa hiyo utahitaji torati 12 zikukamilishe.
So you will need 12 Torah for you.
Kwa hiyo Musa ni torati ya kwanza ili akusaidie.
Moses is the first Torah.
Wachungaji wa leo ni torati ya pili.
The current pastors are the second Torah.
Manabii na mitume wa leo ni torati ya tatu.
Apostles and the prophets are the third Torah.
Haya, dini na dhehebu ni torati ya nne.
Religions are the third Torah, fourth Torah.
Haya, unahitaji torati ngapi ili ukamilike?
So how many Torah do you need to be perfect?
Kwa hiyo utakuwa unautafuta ukamilifu kwenye torati
So you will be looking for the perfection within a Torah.
na hakuna torati ya kukamilisha.
But no Torah will perfect you, will make you perfect.
Kwa sababu walipokuwa wanaitazamia torati kama hatua zao za kiroho,
When they expected the Torah to make them perfect,
walijikuta wana makosa 200
they found have 200 mistakes within each Torah.
katika kila torati ilipokuwa ikisomwa kwao. Kila torati inaposomwa,
When each Torah was read,
utaji unaukalia, unawakalia.
they were hidden in that script.
Kila torati inaposomwa
When the Torah was read in front of them,
wanafunikwa na ule uovu.
they were covered with that evil.
Wanafunikwa na uovu wa kuwa mkubwa.
They were covered with the evil being adulthood.
Kwa sababu torati na sheria vilikuwa vinazungumzia mambo kwa jinsi ya mwili.
The Torah with the law was just explaining physically of in flesh.
Sasa ilikuwa inashindikana kumfanya mtu awe mkubwa ukiwa unampangusa pangusa kila siku.
It is difficult to make people perfect if you are not just saying the truth to make him perfect.
Utakuwa unaosha kila siku.
You are just washing in physical.
Kwa Yesu akasema msipoongoka.
Yes, told them, if you not change,
Manake alipokuwa amesha kuongoka, manake ni kama vile tubisi, yaani unakuwa mnyongolongo, unanyongololewa. Unapoongoka manake unarudi sasa kwenye ule utoto. Kwa hiyo kila hatua kama msipoongoka, manake mnahitaji kuongololoka. Sasa unapoongololoka unatoka kwenye lile umbo la ukubwa.
when you change, then you ngororoka. Then you ngororoka, you be as a child. You be a child, a small child.
Sasa unapokuwa kwenye hali ya utoto,
When you are in a childhood,
hauhitaji kuoshwa.
you no need to be washed.
Kwa sababu hatua ya kuwa mtoto si kubaki kwenye utoto.
The stage of being a child is not just to be a child.
Yesu alimaanisha kutokujua kitu.
Jesus did not tell them to be a child, but to be like a child, know nothing.
Sasa ile hali ya kutokujua kitu ndio hali ya utumboni, hali ya kuwa kama mimba tumboni.
So knowing nothing is a way to go back in your mother's womb.
Kwa hiyo utaona mtoto tumboni hawezi kudai mama nipe chakula,
So you can see a child within a pregnant cannot say, give me some food.
mama naomba mavazi,
My mother, I need some clothes.
mama nitawaze, niko chooni, nimetoka chooni.
My mother, I have pooping, so wash me.
Hakuna kitu kama hicho.
Nothing like that.
Mama naomba ada ya shule, nimefukuzwa shule.
Mother, I need a school fees. I was chased from the school.
Kwa hiyo utaona kwa sababu ni yuko tumboni.
It is in the stomach, in the womb.
Sasa hiyo hali ni ngumu sana, na ndio hatua ya kipekee ya kukufanya wewe hatua ya kwanza ya kuwa kiroho. Kuwa kiroho. Nimekuambia kipengele cha kwanza unahitaji usingizi ili uovu kuondoka. Maana yake uovu ndio unakupelekea kuwa mwilini. Yaani uovu ni kuwa mwilini. Na kipengele cha pili, baki tumboni kama mimba.
Yes. That is a revision.
Baki tumboni kama mimba.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.